Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu kifungo cha miaka 7 jela Twaha Muze mwenye umri wa miaka 44 mara baada ya kupatikana na hatia katika makosa mawili ambayo ni kughushi makubaliano ya uongo na kuwasilisha nyaraka za uongo za mwenendo wa kesi ya ndoa yake. Pia mahakama hiyo imemhukumu Samson Twaha kifungo cha mwaka mmoja akiwa uraiani kwa sharti la kutotenda kosa lolote la jinai ndani ya mwaka huo mmoja, na hiyo ni baada ya kupatikana na hatia ya kughushi makubaliano ya uongo. Hukumu hiyo imetolewa siku ya jana Jumatatu Novemba 14 mwaka 2022 na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Romuli Mbuya wakati wa kesi hiyo iliyoitwa kwa ajili ya hukumu. Hakimu Mbuya alisema mahakama imewatia hatiani washtakiwa hao mara baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha mashahidi wanne. Amesema Muze atatumikia kifungo cha miaka 3.5 kwa kila kosa na hivyo adhabu yake itakwenda kwa pamoja ambapo atatumikia kifungo cha miaka 7 jela. Mahakama imezingatia maombi yake ya ugonjwa na umri mkubwa na kwamba imemhukumu kifungo hicho cha nje cha mwaka mmoja kwa sharti la kutojihusisha na kosa lolote la jinai katika kipindi hicho. Awali, kabla ya kutolewa hukumu hiyo, wakili wa serikali Tumaini Mafuru aliomba mahakama hiyo itoe adhabu kali dhidi ya washtakiwa hao ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia hiyo. Kabla ya hukumu, Muze kupitia wakili wao Alexander Mzikila aliomba upunguziwe adhabu kwa kuwa na mke na watoto wanne ambao wanamtegemea. Naye Samson aliomba mahakama impunguzie adhabu kwa sababu anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, presha na amefiwa na mkewe. Hakimu Mbuya alisema kwa makosa hayo mshtakiwa akitiwa hatiani adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 7 jela. Akipitia ushahidi wa upande wa mashtaka, alisema mlalamikaji katika kesi hiyo Maimuna Soka aliyekuwa mke wa Muze alisafiri kikazi na aliporudi alikuta milango ya nyumba yao ya ghorofa moja imebadilishwa vitasa kwa kuviwekea vitasa vipya na ikiwa haina mtu na watoto wakiwa wamepelekwa kwa baba yao Kimara Bonyokwa. Hakimu Mbuya amesema kuwa katika ushahidi wake Maimuna alidai kuwa Julai 2017 alisafiri kikazi kwenda mikoa ya Lindi, Mtwara na Songea. Maimuna alidai aliporudi Dar es Salaam alifika majira saa 9 na kuelekea nyumbani kwake Mbezi Luis. Alidai alipofika nyumbani kwake alikuta nyumba yake imebadilishwa vitasa hivyo na watoto wake wakiwa hawapo, wamehamishwa kutoka katika nyumba hiyo kwenda kwa wazazi wa mume wake, huku mlinzi aliyekuwa analinda nyumba yao akimkatalia kuingia ndani ya nyumba yake. Baada ya kuona hivyo, alimpigia simu mumewe lakini hakupokea simu. Alienda kuripoti kwa mjumbe wa nyumba kumi. Mjumbe huyo wa nyumba kumi aitwaye Harriet Mapunda alimpeleka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbezi Luis. Hapa namnukuu: tulipofika kwa mwenyekiti, mjumbe alimweleza hali halisi na ndipo mwenyekiti yule alimpigia simu mume wangu na mume wangu alipokea simu na kuelekeza funguo zilipo, ambapo alisema funguo zipo kwa baba yake mzazi anayeishi Kimara Bonyokwa, alidai Maimuna. Mwenyekiti alinishauri niende nikazichukue funguo huko Kimara Bonyokwa kwa baba mkwe, na hivyo tuliongozana na mimi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa zamani na mjumbe, amesema mwanamke huyo. Kwa upande wake, shahidi wa nne wa upande wa mashtaka Coleman Kimaro, ambaye ndiye aliwauzia kiwanja, alidai Maimuna na mume wake Muze ndio waliofika kwake wakitaka kiwanja cha kununua, na alipowauzia hakukuwa na mtu mwingine zaidi yake, na hivyo anamshangaa kuona Muze anadai ghorofa hiyo ni mali ya baba yake. Katika ushahidi, Muze alidai nyumba ya ghorofa aliyokuwa anaishi yeye pamoja na mkewe kabla ya kutengana ilikuwa ni mali ya baba yake mzazi aitwaye Samson Twaha Muze. Muze alidai kuwa Januari 2010 alifunga ndoa Bomani na mke wake aitwaye Maimuna Soka ambaye alikuwa anafanya kazi kama wakala wa barabara Tanzania TANROADS Kibaha Mizani. Alidai mara baada ya muda mfupi mke wake alipata kazi ya muda na hivyo alipomwomba nyumba ya kukaa baba yake mzazi ambaye ni mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo. Aliendelea kudai kuwa baba yake alikuwa anafanya kazi mkoani Tanga na alikuwa na nyumba nyingi, na hivyo aliomba wapewe nyumba moja kwa ajili ya kukaa na mkewe, jambo ambalo baba yake aliridhia na kumtaka wakae kwa muda. Namnukuu, baba alitupa nyumba ya Kimara Bonyokwa, lakini sisi tulimuomba tupatie nyumba nyingine, kwani huko barabara ilikuwa ni mbaya na kutokana na hali ya mke wangu kuwa ni mjamzito isingetufaa, na ndipo alipotupa nyumba ya ghorofa moja iliyopo Mbezi Luis, na aliomba makabidhiano yafanyike kwa mwanasheria na baba mdogo ambaye kwa sasa alishafariki dunia, alidai bwana huyo. Alidai baba yake alimweleza kuwa wakae katika nyumba hiyo kwa muda kwa sababu yeye anakaribia kustaafu na hivyo atahitaji kuja kuishi katika ghorofa hiyo. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Muze na baba yake wanadaiwa kughushi nyaraka za makubaliano Ya uongo ya upangaji wa nyumba ya ghorofa moja iliyopo Mbezi Luis, wakionyesha kuwa makubaliano hayo ni mali ya Samson, wakati akijua kuwa ni uongo na nyumba hiyo ni mali ya Maimuna Soka aliyekuwa mke wa Twaha Muze. Shtaka la pili la mkabili mzee Muze peke yake, ambapo anadaiwa kuwasilisha mahakamani nyaraka za uongo za mwenendo wa kesi ya ndoa nambari 66 mkwaju mwaka 2017 katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni, wakati akijua nyaraka hizo ni za uongo.